Bwana, kama nilivyokuambia tumekuja kupiga story na AUNTY EZEKIEL, lakini kilichotuleta hapa ni kuja kuona AUNTY EZEKIEL akipiga selfie na mashabiki zake kupitia Bronx Burger and Juice. Sister, mambo vipi?
Poa, mambo?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Umependeza sana sister.
Thank you.
How much imecost hapo chini mpaka juu? Maana unajua umejipigilia kuja kuonesha mashabiki wako, jamani, AUNTY EZEKIEL mnamshabikia kila siku, ndio mimi niko hivi sasa. How much imeweza kucost?
Kiukweli ukisema hivyo itakuwa yani nikisema hivyo nitakuwa kama nadanganya hivi. Nimefanya tu kutoa nguo nikavaa nikatoka, lakini sio nguo expensive kabisa.
AUNTY EZEKIEL, kuna mtu anakuvalisha au mavazi yako yote huwa ni wewe mwenyewe unahusika?
Mimi najivalisha mwenyewe.
Una design mwenyewe?
Yes.
Unajisikiaje leo kuja kualikwa hapa kupiga selfie na mashabiki zako kupitia Bronx's Burger and Juice? How do you feel?
Najisikia vizuri mwisho wa siku kwa sababu unapopata nafasi kama hii unapata kupata changamoto nyingi ambazo zipo labda hazikufikii kwa muda mwafaka au hauzifahamu kabisa. So unapoongea na watu wawili watatu unapata kujua wapi urekebishe, wapi uache.
Kuna baadhi ya mashabiki wanadhania kwamba auntie maybe hii ni maybe ni biashara yake. Kuna watu wanafikiria hivyo, auntie maybe ni biashara yake, au umeamua tu kuja kumsupport sister hapa. Una mahusiano naye gani huyu mwenye hii Bronx, au ni ya kwako wewe mwenyewe? Watu wanataka kufahamu pia.
Hapana, Bronx Burger na Juice sio sehemu yangu, ni sehemu ambayo naweza kusema mdogo wangu au family friend au mtu ambaye nimekuwa naye karibu kwa muda mrefu, tumefanya kazi nyingi. So nilipoona kuna kitu kama hichi, niliamua kujitoa ili kumuonyesha support kwa sababu amekuwa akinisupport kwenye vitu vyangu. Lakini nikisema kwamba nimemsupport bila kuona ubora wake nitakuwa muongo. Nilijaribu kwanza kuangalia kitu chake anachofanya, nikagundua kwamba anafanya kitu kilicho sahihi, baga yake ni nzuri, anafanya kwenye mazingira ya usafi, ndio maana nikaamua kuja kumsupport kwa sababu naamini hata mashabiki zangu wakija kula baga hapa kesho na kesho kutwa watarudi na kurudi, hawatapata madhara yoyote.
Baadhi ya mashabiki walitarajia kumuona Kuki hapa kwa sababu hii ni burger and juice, sio champagne, sio vitu vingine ambavyo maybe ni vilevi. Wakajua tutamuona Kuki leo hapa, tutamuona Mama Kuki na Kuki mwenyewe. Why Kuki hajaweza kufika hapa?
Kilichopo ni kwamba hata kama umeona nimechelewa kufika hapa, sisi kazi zetu hazina Jumamosi wala Jumapili. Nimekuwa nikishoot mpaka Jumapili. Kwa hiyo nikasema acha niende shooting, nikitoka nimchukue Kuki ndio nije huku, lakini nikajikuta muda umebana sana kiasi kwamba imenifanya nimefika hapa karibia saa 1, watu wameshakaa kuanzia saa ngapi na wamechoka. So nikajikuta tu nikienda nyumbani kumchukua nirudi huku singewezekana.
Tunaona turudi nyuma kwenye kazi yako ya Mama ambayo uliachia movie yako ya Mama. By the way, ni movie ambayo imepokelewa vizuri sana na watu. Ulitumia gharama pia kuzalisha ile movie. Imerudi au mambo hayakwenda vizuri?
Kama unakumbuka ile movie, siku zote nimekuwa nikifanyia interview nasema kwamba ni movie ambayo nimeitoa kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya ujumbe uwafikie wale watu ambao wanahusika na umama, lakini sikutoa hii movie kwa sababu nipate pesa ambayo nimetumia. Hapana, nilitaka ujumbe uwafikie wale walengwa. So nimefanya hivyo. Kwa hiyo sijaangalia ni kitu gani ambacho nimepata au nimepoteza.
Kuki naye yupo kwenye ile movie. Tutarajie maybe kumuona Kuki katika movie zingine tofauti na za kwako. Umemuingiza rasmi mwanao kwenye kiwanda cha filamu?
Hapana, sijamuingiza kwenye kiwanda cha filamu. Nilijaribu kufanya vile na Kuki ili ujumbe tu uwafikie watu. Na mimi mwenyewe the way nilivyokuwa nafanya ili nipate feelings zaidi, nilisema nikicheza na mtu ambaye nimembeba mwenyewe tumboni nitapata feelings zaidi kushinda kutumia mtoto wa mtu. Ndio sababu ya kucheza na Kuki, lakini Kuki hajaingia kwenye kiwanda cha filamu.
Okay. Na ikitokea mwanao anahitaji kuwa mwigizaji, uko tayari kumruhusu?
Akisema yeye mwenyewe, siwezi kukataa.
Yes.
Nitafuata kila anachotaka yeye.
Okay, mmoja kati ya comment ambayo ilitoka kuhusiana na filamu yako hiyo kutoka kwa Director Timothy wa Timamu, alisema kwamba filamu yako ya Gabo pamoja na ya Duma ni moja kati ya filamu ambazo zimewaangusha mashabiki, zimekosa ubora. Kwako wewe comment ile ya Timothy uliichukulieje kwa upande wako?
Timo ni nani?
Ni director wa Timamu. Aliandika ujumbe mrefu mkubwa sana kuhusiana, alisema movie yako wewe ya Mama pamoja na ya Duma na ya Gabo ni movie ambazo zimewakata mudi mashabiki kwa sababu movie hiyo zimekosa ubora kwenye swala zima la ubora. Comment yako kuhusiana na hiyo mawazo hayo ya Timothy kwa wewe unaichukuliaje?
Labda niseme kwa jinsi ambavyo wewe umesema hiyo comment, lakini sijawahi kuiona. Kwa jinsi ambavyo wewe umesema, Na umesema Timo ni director, si shabiki. Siwezi kuongea chochote, labda ningepata comment kutoka kwa shabiki, kwa sababu shabiki ndio yeye amewazungumzia, mashabiki wamekatika mood. So mimi naamini tupate comment kutoka kwa mashabiki na sio mtu anaitwa Timo au nani. Kwanza simjui.
Siku ya uzinduzi wa filamu hiyo ya Mama pia ulitambulisha na product yako nyingine ya spray. How is it kwenye swala zima la soko, mapokezi yamekuwaje sokoni na distribution iko vipi, na mtu kama anataka kukusupport maybe kuwa agent wa hiyo product yako?
Kila siku anajaribu au nalazimika kutoa matangazo kwenye page yangu ya Instagram ambayo inaitwa AUNTY EZEKIEL. Pale unapata information zote, wapi utapata product yangu, product gani, kwa wakati gani, kwa shilingi ngapi, kila kitu huwa naposti pale. Lakini kikubwa zaidi, labda ambaye atakuwa anatazama kwenye interview hii, anaweza kupita kwenye page yangu na atakuta namba pale juu. Ukipiga ile namba direct itakupeleka moja kwa moja kwa manager ambaye anashughulikia hivyo vitu.
Wewe ni mmoja kati ya mastaa ambao wahanga wa matusi za mitandao ya kijamii. Watu wanatukana sana, pengine umewakosea au hujawakosea, wanatukana sana. Na tunaona siku ya jana pia mwanamitindo Hamisa Mobeto aliweza kutumia kurasa wake wa Instagram kuweza kuwaomba mashabiki kwamba waache tabia ya kutukana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama star ambaye unakumbana na hilo swala, kwa upande wako unatumia juhudi gani kuhakikisha kwamba mashabiki wapunguze ile rate ya kuweza kutukana kwenye mitandao ya kijamii, watumie mitandao ya kijamii katika njia sahihi?
Mimi naweza kusema kwamba bado Tanzania hatujaelewa maana ya mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukiitumia vibaya mitandao ya kijamii, lakini mpaka sasa hivi hata nikiongelea sidhani kama italeta manufaa, kwa sababu mwisho wa siku kumekuwa na uwezekano mtu akatumia akaunti ambayo si yake kufanya jambo analojisikia yeye. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba labda serikali iangalie jinsi ya kudhibiti hivi vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii au jinsi ambavyo wale watukanaji wanaendelea kuzaliana mle. Lakini wao kama wao, hata tukiwaomba vipi, hawawezi kufuata kile wanachotaka, kwa sababu mtu anajikuta labda siku hiyo ameamka tu, labda ana shilingi 500 kwenye mfuko, alafu wewe umetoka umepanga hela zako, umepiga picha. Hata ingekuwa mimi lazima ule tusi hivyo yani. Kwa hiyo kuna time maisha yanafanya mtu anakuwa hivyo, sio kwamba ni yeye, maisha kiukweli. Wewe uamke na 500 afu mtu anapanga hela. Kuna wengine mwenyewe anazionaga tu, mtu labda kamwaga kitandani milioni 10 au dola 10,000, dola 20,000, unajua eh? Kwa hiyo sio yeye, ni stress za maisha hivyo.
Wewe ni rafiki mkubwa sana Wema Sepetu. Tunaona wewe upande wako page yako ya Instagram unatumia sana kibiashara zaidi kupromote bidhaa zako na sometimes kushare matangazo ya watu wengine. Ukiwa mtu wa karibu wa Wema Sepetu ambaye yeye mara nyingi baadhi ya mashabiki kati ya comment ambazo zimewahi kukutana nazo ni kwamba Wema Sepetu hatumii vizuri ile rasilimali watu waliokuwa nayo kwenye mtandao wa Instagram kwa kutofanya promotion maybe ya bidhaa zake sana au kufanya matangazo ya watu wengine. Wewe unamshauri nini Wema Sepetu kutokana na hii scenario ambayo mashabiki wamekuwa wakilalamika sana?
Kwanza nilikuwa sijui kama kweli haitumii peji yake hivyo, lakini kama ni kweli haitumii peji yake hivyo, mimi nitamshauri.
Utamshauri atumie vizuri kama wewe.
Mimi sasa kama nitamshauri aendelee kutumia vibaya au vizuri, nitajua mimi nitakachomshauri, lakini nitamshauri. Sidhani kama kuna haja ya kumshauria kwenye social media. Nayo nitampigia, usijali.
Kuna ofa kwenda kurekodi studio, maana tunaona kuna video fulani uliposti kwamba unaimba, si ndio? Kuna ofa kwenda kurekodi studio. Producer gani ambaye unaweza kufanya naye kazi?
Nimeacha, sijui kuimba.
Umeacha hujui kuimba. Kuimba mtu anajifunza, najua. So wengine wamezaliwa hawajui kuimba, lakini at the end of the day huja kujifunza na kuwa waimbaji wazuri. Tunaona Shilole alikuwa mwigizaji lakini haja kushift akaja kuja muimbaji. Kwa nini wewe ushindwe?
Mimi siamini katika hilo. Mimi naamini kipaji cha mtu ambaye anafika mbali baadaye ni kile alichozaliwa nacho na sio kile alichojifunza. Na ndio maana unakuta hata kwenye let's say movies kuna watu wengi, lakini hata wewe binafsi nikikwambia tu nitajie labda top 5 yako ya wasichana, top 5 yako ya wavulana, ndio utakayotaja wewe, atakayotaja yule, atakayotaja yule. Kwa sababu mwisho wa siku hata kama mkikwepana hapo ni kidogo sana, lakini ukiangalia kuna wavulana zaidi ya labda 10,000, wasichana zaidi ya 10,000. Kwa nini? Wengine wanakuambia kwamba kama hivyo wameenda sijui kwenye vyuo vya sanaa wakajifunza wakarudi. Alafu kuna yule mwingine automatically ni yeye, hata maisha yake ni hayo. Kwa hiyo huwezi kuwalinganisha hawa watu. Huyu kajifunza, huyu kazaliwa nacho, tofauti.
Unaambiaje wapenzi wa Burger and Juice kuhusiana na Bronx's?
Kiukweli imekuja kuleta mapinduzi kama mwenyewe anavyokuambia, tofauti ya burger na burger. Kwa hiyo mimi naomba wa support, na wakitaka huduma hii wanaweza kupita kwenye page yangu, kuna tangazo ambayo nimeposti na nikitoka hapa nitapost tena jinsi gani ya kuwapata, au wao wanaweza wakakupata mpaka wewe ulipo, ili mradi ku make sure kwamba burger imekufikia.
Okay, thanks a lot.
Thank you so much.